Mwenzio na matatizo hata kuja kuniona hamna.
Matatizo gani? Si uniambie sasa.
Wewe mwenzio na matatizo wewe. Kwanza siku mbili tatu sinaenda kwa mganga. Kuhusu tatizo langu lile sinalifahamu.
Ndio nayafahamu. Ikawaje sasa?
Shoga yangu, nilichoambiwa huko. Mtaalamu kaniambia hivi, wanaonifanyia hivi ni watu wangu wa karibu.
Wewe hakukutajia?
Mimi hapana kunitajia, ameniambia tu hivyo watu wangu wa karibu ndio wananifanyia hicho kitu. Tena cha kustaabisha, kaniambia wako watano, ila mmoja huyu yupo karibu sana na mimi.
Wewe unahisi nani? Au mimi?
Hapana shoga yangu, sio wewe.
Sasa shoga yangu, wewe unaamini waganga? Unajua waganga siku hizi wanapenda tu hela. Anaweza kukwambia hata mama yako, ili mradi tu kuwafarakanisha na yeye akapata zake tu, ili mradi alinde tumbo lake basi. Kwa hiyo akishalinda tumbo lake basi achana nazo hizo habari.
Owe. Aila gagore, aila gagore.
Wewe kijana.
Aila gagore, aila gagore.
Wewe kijana.
Eh, eh, eh.
Wewe kijana.
Ah, karibu.
Kuja hapa, hakuna cha karibu.
Ona mzee wangu umekuja, umenitembelea.
Sisi nimekuja kukutembelea. Yaani hapa hakuna cha salamu, nimekuja kishari.
Mzee wangu. Sijakuzoea hivyo mzee wangu.
Ndio nizoee. Wewe kijana, unaingilia mambo ambayo sio kuhusu.
Mambo gani hayo mzee wangu?
Wewe hujui. Wewe hujui.
Nielekeze mzee wangu, kwa sababu mimi kazi yangu ni kutibu watu.
Unatibu watu?
Hey, ndio kazi yangu hiyo mzee wangu.
Wewe unatibu watu? Unatibu watu wewe?
Mzee wangu, kuna tatizo.
Unatibu watu, unatoa siri za watu.
Siri ya nani nimetoa mimi mzee Mayeko? Siri gani nimetoa?
Aha. Wewe. Narudia tena wewe. Wewe umejichanganya. Hapa kwa mzee Mayeko. Umejichanganya.
Mzee wangu, kuna shida gani?
Sikiza kwa makini. Leo nimekuja. Leo nimekuja tu kukupa onyo. Sawa? Sitarudia tena.
Kaa, fikiria, ujue unajitetea vipi, lakini sio kwenda kwa mganga tena. Sawa? Sawa mama.
Shoga yangu, huko hospitali kote nimezunguka, lakini sijapata mafanikio. Ndio maana nikaenda huko.
Hapana. Wamekuja sasa wataalamu wengi kabisa kuhusu sisi wanamama. Endelea kuzunguka, endelea kuuliza, utapata watu wataalamu. Watakushughulikia na utakuwa sawa, sawa? Usikate tamaa.
Basi sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Tajaribu kulifanya hilo.
Sawa. Nimefurahi kusikia.
Hey,
Nataka niende hapo chini.
Kwani vipi mambo ya vikoba?
Ah, tunaendelea hivyo hivyo.
Kweli? Ulifahamu ile Jumanne?
Ah,
Ah, shoga yangu. Wasalimie nyumbani.
Haya, usisahau kumsalimia na shemeji. Haya, haina shida.
Mzee Mayeko, unachokifanya sio kizuri. Tambua wewe ni mzee, mimi ni kijana. Leo unakuja kwangu mimi unanitisha kwa maneno makali. Sielewi kosa langu ni nini, unakuwa unakosea kwa sababu mimi ni dokta. Kazi yangu kubwa ni kuwatibu watu. Leo unakuja kunitishia kwa sababu gani? Tatizo nini?
Ninalofanya mimi wewe linakuhusu nini?
Kwani nimekuja kwenye kliniki chako?
Unajitoa ufahamu kijana, hujui ulichokifanya? Hujui?
Narudia tena. Leo nimekuja kukupa onyo. Hautaona tena mdomo wangu kunyanyuka kukupigia kelele. Na tena kama umeshindwa kufanya kazi ya uganga, ni bora uache. Hiki mdomo chako hiki kitakuponza.
Mzee wangu, mbona ueleweki? Eti mzee vipi? Kama nimeshindwa kazi ya uganga, sijui mdomo wangu yaniponze. Kazi yangu mimi ni tiba. Au waganga sio wenyewe, sio wazuri kabisa. Kama alikuwa taishi.
Odi! Odi mwana Chonde! Odi!
Nani?
Mimi hapa Tototo.
Niko huku, njoo. Vipi mama?
Mganga Chonde, nimekuja tena maana ile kazi uliyoniagiza nimefanya, lakini bado matatizo yanaendelea.
Mama, umekosea mashariki. Na unakumbuka nilikwambia nini? Eh? Unakumbuka nilikwambia nini?
Ndiyo mganga, na nimefanya kama ulivyoniagiza.
Hapana. Kama ungefanya nilivyokuagiza, usingerudi hapa. Usingerudi hivyo. Na wewe unanisababisha mimi matatizo kwenye kilinge changu. Maana mimi naandamwa sana. Mama, sitokusaidia tena. Naomba tu uende. Sawa?
Nisaidie mganga Chonde.
Hapana, nenda. Sitokusaidia tena. Nenda. Toka. Naomba uende. Sisi tumekaa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mna tunakuja tunawasaidia, mnakuja kusema mashariki. Baba, tena urudi. Sawa? Tunapata shida sisi, tunakesha kwa ajili yenu. Leo mnakuja ovyo ovyo tunaongea nyinyi. Ah. Kwa kabisa.
Wazi.
Mkuu,
Na
kuna taarifa.
Ni taarifa gani hiyo?
Nimekutana na mke wa Paulo. Naona ameanza kwenda kwa waganga na amepata siri zetu zote kuhusu kitambaa cheusi.
Nani mwenye nguvu ya kutoa siri zetu? Mama, umefanya kazi nzuri sana kuja kuleta taarifa yenye kudumisha chama cha kitambaa cheusi. Ninaomba uendelee kuwa hivyo hivyo, itakuongeza nguvu zaidi. Kuanzia sasa, huyu ni tajiri nayo mimi mwenyewe.
Shemeji Tototo. Shemeji Tototo.
Ah, shemeji. Wao salimia mbali, karibu.
Asante shemeji.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Karibu.
Asante. Allah akbar. Aweza siku shemeji.
Salama shemeji yangu, kwema?
Salama wazima huko.
Upo habari za nyumbani?
Salama za hapa nyumbani.
Ah, salama.
Kwema kabisa.
Ni kwema, sijui wewe.
Ah, salama kabisa.
Ete.
Je, nani umemkuta kweli?
Ah, huyu ametoka mara moja. Ah, shemeji.
Naam shemeji.
Ah, yote kwa yote kwanza nikupe pole shemeji yangu.
Ndio. Asante.
Nasikia ukiwa na mama.
Ndio shemeji, nikusikia kweli uko sahihi. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi ndio tumeshazika.
Pole sana.
Tuko salama kama unavyosikia. Ndio shemeji.
Msiba mama nimeusikia.
Naam.
Ah, lakini nilikuwa na matatizo kidogo ndio maana sijahudhuria shemeji yangu.
Na usijali shemeji.
Lakini sasa shemeji, mbona imekuwa ghafla hivyo?
Naam. Shemeji, kwa kweli hata mimi ilinishangaza sana. Kweli mama aliugua, haikuchukua muda mrefu akapoteza uhai. Yote na yote shemeji, tuachie Mwenyezi Mungu kwa yaliyotokea. Ila kwa sasa shemeji, sijui na wewe matatizo yaweza kutokea katikati pale, mengi mengi tulisikia.
Ni kweli shemeji yangu.
Ndio.
Matatizo yalinitokea. Lakini nimejaribu kuhangaika shemeji yangu, sijapata mafanikio yoyote mpaka hivi unavyoniona.
Pole sana.
Kwa shemeji yangu, sijui hapo tunafanyaje shemeji yangu.
Shemeji, hapa kwa sasa kilichobakia tumrudie Mwenyezi Mungu. Kiukweli shemeji, tumrudie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tukamsali, tuokoke shemeji, tuachane na haya mambo, maana sasa yametufika hapa.
Ndio maana tukiokoka ndio matatizo yangu yataisha kweli shemeji?
Ndiyo shemeji, maana kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Basi shemeji, wewe nimfikishie mume wangu hili swala, tujue tunafanyaje ili tupate furaha ndani ya nyumba yetu.
Naam. Ndiyo shemeji, wokovu ni kila kitu. Sasa shemeji, mimi nikuache bwana, nilikuwa napita haraka kidogo huko na Haya, mimi nashukuru.
Basi sawa shemeji yangu. Haya shemeji.
Utamsalimia ndugu yangu.
Haya shemeji, haina shida.
Ah, usisahau.
Haya.
Haya.
Sawa.